Leo kumekuwa na ukusanyaji wa maoni kuhusiana na hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani, na ni shughuli ambayo imeweza kufanyika tu katika kila eneo bunge na katika hapa Bungoma pia vile vile hatukuachwa nyuma. Na naanza na taarifa kwamba wakazi wa kaunti ya Bungoma walijitokeza kwa wingi kutoa mchango wao wakiwa na maoni kinzani kuhusu mswada huu. Wengi wao wamesema naibu rais aondolewe kwa madai ya kuwa mbinafsi, mkabila, na wengine wanadai kwamba kama ni kuondoka waondoke pamoja na Rais William Ruto ili wananchi wakawachague tena viongozi wengine. Na vile vile mbunge wa Kanduyi kaunti hii ya Bungoma John Makali na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wamesema kwamba chanzo cha wao kuweka sahihi kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ni kuwa amekuwa akizuia maendeleo kufanyika upande wa magharibi mwa Kenya, wakirejelea maneno aliyoyasema kwenye mikutano aliyohudhuria sehemu hii. Na pia bwana Didmus ameongeza kuwa ama akisema kwamba njia rahisi ya naibu rais kujiondoa ni kwa kujiuzulu.
Naitwa Samina Mtani. 2022 hawa jamaa wenyewe tuambia Gachagua ni mtu wetu, tukasema sawa. Wengine wakakuja wakasema Gachagua ni mkora, alimeiba, amefanya hii, amefanya hii. Koti ikakuja ikasema Gachagua hana shida. Sasa saa hii makosa ya Gachagua imetoka wapi? Hii pesa yenye wana mahoteli wenye sema alinunua alitoa wapi pesa? Na wakati ule wakati walimtoa wakasema Gachagua is as white as snow.
Kaa chini na mwenzako, mkae chini, msemezane, muelewane na muendeshe nchi yetu ya Kenya mbele.
Naungwa mswada huo kwa dhati wa impeachment wa deputy president aende nyumbani, kwa sababu hakuna nchi katika dunia nzima ambayo inaendeshwa na marais wawili.
Angalia kiundani sana ya kwamba yeye amechukua Mount Kenya kama country yake, na hiyo kitu ya kwanza kama watu wa Kenya hatutaki ukabila.
Vumilia Gachagua aneishe, ndio tujue sisi wananchi tunasema namna gani.
Naitwa Philip Wanyonyi Wekesa, ni mkaazi wa kaunti ya Bungoma. Kulingana na mambo ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, hii impeachment katika katiba yetu ni tool ya accountability. Wakisema wana impeach mtu si ati amefanya hata makosa kubwa, is a matter of accountability. Sasa iwache hii impeachment iende through ili Wakenya wakuwe na precedence ya kuhold accountable viongozi wao in future.
Jina naitwa Janet Kihara, mkaaji wa Bungoma, mpiga kura wa Kanduyi constituency, Township Ward. Hii mambo ya Gachagua aende, mimi nasimama kupinga na ninapinga kabisa, kwa sababu mimi niliona tiketi moja ya president na deputy wake, walitembea wakatembea pamoja, wakatuambia tuwachague, watatufanyia kazi. Ni nini hii imefika hapo katikati, imekuwa Gachagua ni mbaya. Gachagua ametolewa mamlaka, ako tu hapo kama mtu tu, lakini kazi yake imepewa mtu mwingine. Hiyo ni madharau tosha. Lakini Gachagua hajakasirika akatoka. Sasa saa hizi wanataka wamuharibie ili hali hataweza kusimama kiti yoyote. Kwani amekosa makosa gani? Kwa nini president ananyamaza? Mbona asijitokeze atuambie ni nini Gachagua alifanya? Ajitokeze atuambie. Hatutaki kujua ati yeye atapea Mkikuyu mwingine, hatutaki mwingine. Ni Gachagua na Ruto tano wamalize, waende ama waende wote.
Sababu mswada huu siku ya Jumanne sasa ndio tutakuwa tunazungumza, tunakuwa tunajadili katika bunge la kitaifa. Mimi kwa niaba ya watu ya Bungoma naambia nchi yote kwa jumla na wahakikishia kwamba vile tulisikia hiyo grounds of impeachment vile zimetengenezwa zote, mimi napenda kuhakikishia Rigathi Gachagua mahali yako, najua yeye pia ako na familia, ako na watoto. Mungu pengine kama amefunga mlango hii atamfungulia mlango mwingine kule mbele. Mimi ningependa kumpatia advice kwamba kabla ya Jumanne yeye achukue kalamu na karatasi aresign. Hii impeachment motion tusimuimpeach, because when you are impeached under the laws of our country you are not fit to hold any public office.
Sisi tulikuwa hapa, mnakumbuka vile tulikuja hapa na Rais William Samoei Ruto, tulikuja kwa maombi hapa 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 kwa huu uwanja. Spika wetu wa Bunge la Taifa akasema sisi pia tunahitaji kazi kwa sababu sisi ndio tuliunda hii serikali.
Yes.
Naibu wa rais vile alisimama kuongea, mnasikia, mlijibu sikia ile alisema.
Alisema zile kura zenye nyinyi mlipewa na zile nafasi zenye mmepewa zimetosha. Nyinyi mnakubaliana na hiyo? Lazima tuliamshe, tuliweze kulisukuma, na swala hili tutaweza kulisukuma mpaka mwisho yake, kwa sababu lazima tufikie hatima yake. Nasema Rigathi must go. Rigathi must go.